Leo katika Stori Cheche.
Stori kubwa sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na Ladack Juma Chasambi, mchezaji wa Simba, na I hope guys tunafahamu kwamba jana kwa bahati mbaya tu ilitokea akajifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. So Chasambi amezua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana kujifunga licha ya kuisaidia timu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Komenti zimekuwa nyingi sana huku watani wao Young Africans wakisema kwamba watamchangia Ladack Chasambi, yani ile ni kama utani wa jadi kwamba watamchangia pesa zozote zile ambazo wanaziokotakota 2000, 3000, 4000, 5000, shingapi, watamchangia Ladack Juma Chasambi. Ally Kamwe hii leo asubuhi kupitia akaunti yake ya Instagram ameibuka na kusema kwamba leo mbona vipindi vya michezo vinachelewa sana kuanza, shida nini? Akaweka emoji ya kucheka. Yani michezo leo asubuhi imechelewa redioni, shida ni nini? So ndo kitu ambacho amekisema yeye. Mpaka sasa hivi Ladack Juma Chasambi hajaomba msamaha wowote kupitia akaunti yake ya Instagram au kupitia mitandao yake yote ambayo anaitumia. Iwe ni TikTok, iwe ni Twitter, iwe ni Instagram, hajaomba msamaha wowote. Yupo kimya kama unavyoshuhudia akaunti yake. Yupo kimya kabisa, haja comment chochote kabisa Ladack Juma Chasambi. Na mara ya mwisho kuposti posti yake ilikuwa ni Januari 27. Mpaka leo hajaposti tena posti nyingine tena. Kwa hiyo yupo kimya kabisa. Na kama unavyoshuhudia followers wake 169,000. Na hii picha hapa ambayo ni ya kwanza, mara ya mwisho ni Januari 27. Haja comment hata Insta story, hajaweka kuomba msamaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mashabiki wote wa Simba kutokana na kitu ambacho amekifanya siku ya jana. Msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye amemwombea msamaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ameombea msamaha Ladack Juma Chasambi kwa kuandika hivi kupitia akaunti yake ya Instagram: Rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehi leo. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo hii ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikutishe tamaa na wala yasikuvunjishe moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea. Na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamee na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja na tunajisaisha pamoja. Tunasonga mbele. So Ahmed Ally ameamua kumwomba msamaha Ladack Juma Chasambi kwa mashabiki wote wa Simba. Vipi shabiki wa Simba umemsamehe Ladack Juma Chasambi kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya? Huyu ni mdogo ujue, amezaliwa mwaka 2004, jumla ya miaka 21 tu Ladack Juma Chasambi, ushanifahamu? 21 20. Kwa hiyo bado ni mtoto sana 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 sana. So alichokifanya anahitaji kupewa tu msamaha, alikosea bahati mbaya, japo wengi wanasema alipiga ile shuti makusudi, lakini bahati mbaya bana. Au wewe mtazamo wako ni upi? Sasa nikatoa mtazamo wangu afu kumbe wewe una mtazamo wako. So ni hiyo tu story kuhusiana na Ladack Juma Chasambi ambaye mpaka hivi sasa kwenye akaunti yake kimya, hatujaona kama akisema anaomba msamaha Ladack Juma Chasambi. Usisahau kusubscribe BM36 Media and then turn on a notification. Mimi naitwa BM36, kwenye Instagram unanipata kama @BN36.